Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء، يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء، مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء، وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم، أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مفتتح منه ومختتم، يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البوس والنقم، وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سدم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa yetu ya wiki, darsa iliyobeba unwani hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitilie taufiki ndimi zetu ziweze kumzungumza na kumtangaza na kumnusuru Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, na azithibitishe nyoyo zetu kuweza kujawa na mahaba na iman na kuyatabikisha yale aliyotuletea Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuwe ni muhibbina lahu, wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa hakika, kwa maneno na vitendo. Darsa iliyopita kabla ya siku 10 za mwezi huu wa Muharram tulikomea katika kuzungumza mwaka aliozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukasema wameafikiana ulama wa sira kwamba ama wiladatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwaka alozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni amul fil, mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu ni kisa maarufu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza ndani ya Qur'ani katika sura Al-Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hono ndio mwaka ambao Alizawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisa chenyewe mulakhas wake ni kwamba Abraha, yani ufupisho wake ni kwamba Abraha mtawala wa Habasha alitaka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Mola Subhanahu wa Ta'ala alinusuru Al-Kaaba na akaunusuru mji wa Makka na akawaangamiza wale waliotoka katika ashabil fil, waliochukua ndovu kama vipando vao, waliochukua wale ndovu kama vifaru, kama vyombo ambavyo kwamba vitaweza kuwahami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma ndege ambao wamebeba vijiwe, ikawaachilia kila mmoja kati yao cha muingia kwenye utosi wake, kikikata kata kila kilioko ndani ya mwili wake, mwisho ikitoka katika nafsi yake ya nyuma, ana sehemu yake ya nyuma. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ulama watuambia mwaka hono ndio mwaka alozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa siku 50 baada ya tukio hilo kutokea, na kwa tofauti ya mapokezi ya ulama, ni baada ya siku ngapi, ni baada ya miezi mingapi, ni baada ya muda gani, walakini wameafikiana, pamoja na kuwa pana ikhtilafu ya wengine waeleza la si amul fil, walakin lilo na nguvu na ambalo ndilo mashuhur kwa ulama na kwa Waislamu ni kwamba ulida sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amul fil. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizaliwa katika mwaka wa ndovu. Hapa tukaeleza malmah ambayo yapatikana, yani jambo ambalo twalipata katika kisa hiki ni kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anayedai na anayesema kwa kuwa alipitiwa na wakati akiwa ni dhaifu, ama alipitiwa na wakati ikiwa hana nguvu, hoyo ameeleza kwa husnu dhanni, kwa kumdhania dhanna njema, ameeleza kulingana na dhahirul amr. Yani dhahirul amr ni kwamba Mtume alipokuwa yuko katika mji wa Makka alikuwa na wafuasi madhaifu, hawana nguvu za kutosha, ikawabidi wahame waende Habasha, Ethiopia, warudi zao katika mji wa Makka, mwisho atoke mpaka yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad wahame waende Madina kwenda kutafuta nusra. Hii ni hali ya dhahir, lakini hali ya hakika, tukitaka kuzungumza hali ya hakika ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuishi hata mara moja kwa kuwa ana udhaifu, ana unyonge, kabla hajazawa na baada ya kuzawa na baada ya kupata utume na alipokwenda Taif, alipopigwa na mawe kule Taif. Na ukitaka kuyajua hayo ya hakika ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati wale ashabul fil waja kuivunja Al-Kaaba, Makureishi katika mji wa Makka, hasa waliokuwa wa karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kina Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Bwana Mtume Muhammad, waliwaelezea watu wa Makka kwa kuwa ana rabbul ibli walilbaiti rabbun yahmihi, mimi ni mwenye ngamia, hii nyumba ina mwenyewe ataitetea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta tairan, ndege ambao wamebeba vijiwe, wakawaachilia wale ndovu, wakafa wote wale waliokuwa juu ya ndovu. Idh abal filu ma ata sahibu alfili walam yanfa'i alhija wadhakau, katika kipindi ambacho yule ndovu alikuwa akikataa kwenda kwa lile linalotaka kufanywa na aliyepanda juu ya ndovu, na wakati hono isifalie kitu akili wala uwekevu. Yani asiyekuwa na akili ameelewa, wewe mwenye akili huelewi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ataka kutufundisha funzo moja kwamba huyu bwana anayekuja ambaye mazazi yake yako karibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kuwa samawia, nguvu za mbinguni. Anapowataka ni mara moja, hakuna hata mmoja ambaye ataweza kuponyoka katika nyinyi. Tayib, alipokwenda Taif na watu wa Taif wakampora kwa mawe sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Ka'bi ajaribu kumtetea, mawe yakamuingia Sayyidina Zaid mpaka yakapenya yakamfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
mpaka viatu vyake vikarowana damu. Wakati kama hono malaika wateremka, mwambie ya Rasulullah, mimi ni malaika wa majabali, amrisha, toa amri, ukitaka tutayainua haya akhshabaini, haya majabali mawili tutayainua juu, tuwasage sage hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ataka kutufundisha hapa ya kuwa huyu bana ana kuwa samawia, ana nguvu za kutoka wapi? Za kutoka mbinguni. Lau ingelikuwa ataka Bwana Mtume Muhammad, lingelikuwa lile na lingelikuwa ni funzo kwa watu wa Maka, kwa kuwa huyu bwana ni over superpower, sio superpower. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Iwatoka katika mji wa Makka wakati wa hijra kuhama, Suraka yuwamfuata kila akitaka kuinua mkono kuachilia mishale yake ili apate ngamia 100 ama 200 kwa kuwa wote wawili Sayyidina Abubakar na Sayyidina Rasulullah. Mkono wake pale pale alipoinua ubakia vile vile kama mtu aliyetiwa kwenye barafu akaganda. Lipi litaniokoa kama Suraka? Ya Muhammad. Akawa waqad yunjidu alghariqa nidau. Na saa nyingine ule mwenye kuzama, mwenye kuangamia kule, akitaka najida, akitaka help, sio usaidizi, henda ule usaidizi akiutaka akasaidika. Akamuita yeye Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rabbi, basi mnusuru. Mikono yake ikarudi kama kawaida. Kitaka kwenda mbele adidimia farasi wake, yani aona mambo waziwazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakuna hata dakika ilipita katika maisha yake kwa hakikata al-amri, kwa kuwa aliishi hali ya kuwa ni dhaifu. Sasa mbona yalikuwa yaliokuwa, tulieleza haya kwa kirefu kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ataka kutufundisha kwamba kila kitu kina process katika hii dunia. Lao Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kumleta binadamu asimpitishe katika siku 40 tono la manii, asimpitishe siku 40 pande la damu, asimpitishe siku 40 pande la nyama, asipitishe siku 120 ndio kutia roho. Angeliweza hata hiyo thumma sabila yasara, kisha akasairisha njia ya mama baada ya miezi 9 ama miezi 6 kuweza kumzaa mtoto, pia angeliondosha hilo. Walakin law yu'ajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudhiya ilayhim ajaluhum, sio kungelikuwa kuna dunia. Wewe leo wataka kwamba mimi nataka nifanye kazi nipate nikusanye kisha mfike kiwango fulani nifanye kadhaa. Leo Mwenyezi Mungu akupatie yote yale kwa mara moja, ina maana na ajali yako pia ishakwisha, hakuna tena cha dunia. Hili la kwanza. La pili, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuyafanya yote hayo, ataka kutufundisha kwamba hunu Uislamu haukuja kuwaangamiza watu, wala Uislamu haukuja kuangamiza ulimwengu dunia. Uislamu umekuja kunusuru ulimwengu. Uislamu umekuja kuwanusuru wanadamu. Ya Muhammad, tuambie majabali haya. La, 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 la. Ma bu'ithtu la'anan wala haddaman, mimi sikutumwa ni mwenye kulaani watu wala mwenye kubomoa. Inma ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma nilitolewa hadia kwa watu. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Hayo ni katika yale ambayo tulikomea katika darsa iliyopita kwamba mazazi ya Bwana Mtume Muhammad yalipatikana katika Amul Fil, katika mwaka wa ndovu, Amul Fil, na tulieleza yale mafundisho ambayo yapatikana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo tukiingia katika mazazi yake hasa, Asayida Amina binti Wahab, ummu sayyidina Rasulillah sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, ndiye aliyebeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aeleza akisema kuwa wakati nilipombeba Muhammad katika mimba yangu sikuhisi yale ambayo wayahisi wanawake kawaida kimaumbile wakati wakiwa katika mimba. Mwanamke akiwa katika mimba huwa kuna sarakasi nyingi sana, na ndiyo hata yule kadhi ama shekhe ama mufti aambiwa ajue hali za mwanamke. Wacha kadhi ama mufti ambaye ataka kutoa hukumu wakati akiletwa kesi, hata mume pia Yatakiwa usome hali za mwanamke. Mwanamke waweza ukatoka asubuhi akiwa na sura, ukimwacha na sura nyingine, na ukarudi mchana akawa na sura nyingine. Yani ukatoka ana hali fulani ya furaha, ukirudi mchana ana hali ya kukasirika, ama ukarudi ukamwona na hali ya kuhuzunika. Yani ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na waqai, matukio kadha wa kadha ambayo yampitia, na matukio yenyewe mwanamke kama yule akaweza kuyaendeleza na akayapitisha kulingana na alhadiyu nabawi, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aingie katika zile daraja ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema kumwambia sahaba, nani ambaye nafaa kumtendea wema zaidi kati ya wazazi wangu? Akamwambia ummuka, thumma man ummuka, thumma man thumma ummuka, thumma man thumma abuka. Kwa sababu mwanamke ana hali kadha wa kadha. Sasa mwanamke akiwa katika mimba haenda akakuletea makuruhu mume, lazima uwe na khibra. Kadhi umeletewa kesi, taka ujue mwanzo vipi hali yake katika. Akishajua tayari yeye ashajua kwamba hapa si tatizo, tatizo ni hili ambalo laanza kutengezeka katika kizazi chake huyo, chambadilisha ile hali yake. Na ndio kapata kwamba talaka nyingi hutoka wakati mwanamke akiwa katika haidhi, kwa sababu ile psychologically yake yabadilika. Ama talaka nyingi hutoka wakati mwanamke akiwa katika mimba. Sasa Sayyida Amina binti Wahab alayha salam, at-tahira al-mutahhara at-tayyiba, Sayyida Amina binti Wahab, mwanamke mwema bora mzuri, ambaye kulikuwa hakuna mwanamke hasa kwa wakati ule zaidi yake yeye, na ndio akachaguliwa mtume kuwekwa katika kizazi chake sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Asema sikupata wala sikuhisi wakati nilipokuwa nimembeba Muhammad katika mimba yangu yale ambayo wayahisi wanawake katika mimba zao, illa anni ankartu alhaidha, isipokuwa nilitambua kwamba nina mimba wakati nilipokosa haidhi yangu. Wakati nilipokosa haidhi nilijua kwamba mimi nimeanza kupata mimba. Ikawa kila usiku toka kuanza kubeba mimba kabla sijazaa kumzaa Muhammad, ikawa kila usiku napata bishara tofauti tofauti, wanijie wenye kunijilia katika usingizi wakiniambia, ya Amina innaki qad hamalti bi sayyidil alamin, E Amina, wewe umebeba bwana wa viumbe wote. Ya Amina innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Sitasoma katika Barzanji, wa utiyat ummuhu fil manami, sio? Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya. Al-Imam Sayyidina Al-Habib Ali ibn Muhammad Al-Habashi katika Simtu Durar atuelezea kwamba la tashku minhu alaman wala ilala, mimba ambayo alikuwa hashtaki kabisa Sayyida Amina alaman, yani uchungu, wala ilala, wala illa zozote. Kulikuwa hakuna sijui umito, kutamani sijui udongo, sijui atamani kunuka jasho ama kufanyaje mambo ya vituko vituko, la, hayakupatikana hayo kwa Sayyida Amina binti Wahab radhiyallahu ta'ala anha wa alayha salam. Ikawa ajiwa katika usingizi wake akipatiwa bishara, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya wa idha wada'tihi fasammihi Muhammada, utakapomzaa mwite jina lake, umwite nani? Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Mimba ikaendelea, ilipofika miezi miwili tunavyoelezewa katika sira, ilipofika mimba miezi miwili, babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumkhitari katika safari aliyokwenda, akashikika akawa mgonjwa akiwa katika mji wa Madina.
Kwa wajomba zake Bani Najjar, kwa watu wake Bani Najjar, wakamuuguza takriban mwezi mzima, mwisho ikawa ndio kufariki kwake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad. Ina maana wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuko katika tumbo la mamake, yani yabebwa mimba yake, yalelewa mimba yake na mamake, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alifunga safari na akafariki dunia, na kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hajazawa. Na ndipo pale tunaposoma kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alizawa hali ya kuwa ni yatima. Alizawa ni yatima kwa sababu babake alifariki kabla yeye hajazawa. Yani yatima katika Uislamu na katika sheria anavyoelezwa ni mtoto mdogo ambaye amezawa kabla hajafika marhala albulugh, kabla hajafika marhala stage ya kubalighi, ya kuwa baligha aqil, babake akafariki. Mtoto kama yule ndio huitwa nani? Ndio huitwa yatima. Kwa sababu ya utukufu ya daraja ya uyatima, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na atakayemlea yatima tutakuwa namna hii ni peponi, yani tutakuwa karibu mno katika pepo. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, uyatima wenyewe una utukufu kwa sababu Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ulida yatiman, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alizawa ni yatima. Sababu ya pili ni kwamba huwa ni pigo lile, yani mtoto ainukia aona pengine watoto wenzake mababa zao wamewashika mikono waenda kutembea, yeye hana baba. Na ndio hata ukaambiwa ukipapasa tu kichwa cha yatima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufutia madhambi yako kwa kiasi cha nywele ziliyoko katika kichwa cha yule yatima. Na ukaambiwa kuwa utakapomdhulumu yatima, basi wewe sahau kwamba pepo utaingia. Faljannatu alayka haram, pepo kwako wewe ni haram. Lau mtoto amezawa na amefariki ni mamake si babake, yule huwa si yatim, yule katika lugha aitwa latim. Badali ya ye yawekwa lamu, badali ya te yawekwa twe, latim, aliyepigwa kofi, kwa sababu hana mtu wa kumliwaza, hana mtu wa kumuonesha hanan. Ni kama mtu aliyepigwa na bumbuazi vile kwa kukosa kitu cha kumliwaza. Huku ni yatim kwa sababu amekosa chombo cha kumsimamia, huku ni latim kwa sababu amekosa chombo cha kumkumbatia, cha kumliwaza, cha kumuonea hanan, yani sikitiko. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alifariki, na huku mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yaendelea kukua katika kizazi cha Asayida Amina binti Wahab. Ilipofika miezi 9 katika mimba yake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ikawa bado ni katika amul fil, katika mwaka wa ndovu. Ilipofika miezi 9 katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, katika usiku wa kuamkia Jumatatu, usiku kama ule, Sayyida Amina asema mimba ambayo sikuisikia na illa yoyote, sikuisikilia uchungu wowote, niliona usiku kama ule wajiba, yani pigo la mtoto kushuka, nikajua kwamba leo mimi nazaa na hakuna yoyote nyumbani. Yani katika nyumba niliyokuweko kulikuwa hakuna mtu yoyote. Mara nikifungua macho naona mwangaza umejaa katika nyumba. Mara nikaona wanawake warefu kama banati Abdi Manaf, kama mabanati wa Abdi Manaf. Nikitahamaki kumbe ni Asiya binti Muzaham na Maryamu binti Imran na Mahurul Ain ambao wamekuja kutoka peponi kuja kushiriki katika usiku kama ule ambapo mimi namzaa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Hadhara ummuhu, Lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudusiyya. Walipokuwa wamekaa katika baadhi ya mapokezi, kulikuwa na wanawake wawili waliokuwa wamelala pale katika nyumba ya Sayyida Amina. Wakaja mmoja wao akiwa ni mamake Sayyidina Abdurrahmani ibn Auf Ash-Shaffa. Mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ndiye akawa mpokezi wa kunipokea mimba wakati nilipokuwa namzaa Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala ali. Kabla ya hapo, Makureshi katika mji wa Makka walikuwa wamepondokea mno katika suala la ukuhani, yani suala la kupokea habari kutoka kwa majini. Yani majini wako, tupende tusipende, yani tukubali tusikubali, wako ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na waingie katika jumla ya aya wasakhara lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia nyinyi binadamu viliyoko katika ardhi vyote. Yani binadamu katika ardhi hii hafai kuwa mtumishi kwa kitu kingine ambacho si binadamu, bali kila ambacho si binadamu chafaa kiwe ni mtumishi kwa nani? Kwa binadamu. Sasa Makureishi katika mji wa Maka walikuwa wakiwatumia majini kwa mambo gani? Kwa kusikiliza habari zinazoshuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama ule, katika wakati kama ule, alifunga habari kama zile, alifunga kabisa habari kama zile, kukawa hakuna. Pamoja na kuwa katika mapokezi ya ulama watuambie ya kuwa hilo pia lilipatikana wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam agonga miaka 40 apatiwa utume, pia majini walifungiwa habari kama zile, kukawa hakuna. Kwa hivyo yawezekana wakati hunu pia lilitokea hilo na wakati ule pia lilitokea hilo. Yani wakati wa kuzawa kwake kulifungwa habari, kukawa hakuna habari zinazoshuka wala habari ambazo kwamba wazipata majini. Na wakati ule pia Bwana Mtume Muhammad alipogonga miaka 40 kukawa pia hakuna habari yote ambayo waipata. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Katika suratul Jinni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza habari wanazozizungumza majini wakisema, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tulikuwa tukiketi kule mbinguni tukisikia kuna habari gani, malaika wale wakinong'ona nong'ona wakizungumza zile habari, tukisikia, tukishuka katika ardhi tukiwapelekea wale wanaotutumia. Kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, lakini faman yastami' al-ana, atakayesikiliza sasa, yajid lahu shihaban rasada, apata kimondo. Yani ukienda ukitaka kujaribu kusikiliza mbinguni wapata kimondo cha kufuata. Kulifungwa habari kama hizo. La kwanza, Mtume alayhi salatu wasalam iwazawa masanamu waliokuwa wametungikwa katika maeneo ya Al-Kaaba yote yakapomoka kwa makano yao, bimaana wakaangukizana. Pili, hisabu masanamu waanguka, hakuna kingine chochote ambacho kimesimama katika majengo yaliyojengwa katika maeneo ya Al-Kaaba hayakuanguka, masanamu peke yake ndio yalianguka. Mtume alayhi salatu wasalam yuwazawa katika mji wa Makka usiku kama hono wa usiku wa kuamkia Jumatatu, qubaila alfajri, kabla ya wakati wa alfajiri, Fursi, yani sehemu za Faris huko, moto ambao walikuwa wakiabudu, kwa sababu mafursi walikuwa wakiabudu moto. Hata ukisoma kisa cha kuingia katika Uislamu Sayyidina Salman al-Farisi, Sayyidina Salman al-Farisi yule ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, Salmanu minna ahlal bait, Salmanu minna ahlal bait. Sayyidina Salman asema, Kabla ya kutoka mimi kwenda kufuatiliza habari za Muhammad, mimi nilikuwa ni mtoto wa baba ambaye alikuwa ni duhuqana alqarya. Wa kana abi duhuqana alqarya, babangu alikuwa ni mkubwa wa kile kitongoji. Kwa kuwa baba ni mkubwa wa kitongoji, mimi mtoto wake nilipatiwa kazi ya kusimamia ule moto wa tunao uabudu, moto ambao haujazimapo toka nilipozawa, kutoka kufahamu, ulikuwa moto kama ule hauzimiki. Alfa sana, miaka 1000. Yani ukimaliza zamu yako wewe toka, bora tu ule moto wewe wawaka throughout 24/7, moto wawaka tu miaka 1000, si miezi 1000 wala si siku 1000 wala si masaa 1000, wala miaka 1000. Karne ngapi hizo? Karne 10, sio? Karne ngapi? 10. Maana mia mia mia, sio? Karne 10, miaka 1000, moto hauzimiki, moto ambao wao waona kwamba huu ndio tunaofaa kuabudu, yani huyu ndiye Mungu wetu. Usiku ule mara moja ukazima. Buhairatu Sawa, ule mto wa Sawa, wasaa sawat an ghadat buhairatuha, sio? Yani ule mto ambao kwamba walikuwa wakitukuza, wametoka waenda kuteka maji, wakienda mto umekauka, hakuna chochote. Huku ni Furs. Nenda Kisra. Kisa Anu Sharwan alikuwa amejenga lile kuta na pana 14 shurufan, wale masanamu ambao kwamba walikuwa ni 14 wamewaweka lile kuta, mwanzo likapasuka, bwa, masanamu wale wakaanguka usiku hono hono. Hizi ni habari mbaya, hizi ni habari mbaya. Tayib, twende katika habari mzuri. Katika mji wa Maka kuliko kumekauka kila kitu, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yakurubia, aina ati thimar wa adna ash-shajaru liljani janah wa kusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha min an-nabati hulalan sundusiyya. Yani ardhi ile ikatandika ikasitawi, kukaanza kutoka khadra, kijani, matunda yakawa yametowesha, yani yaanza buduu salah, yani kuiva, mambo yakawa mazuri, yakatengea maisha. Anwar sati'a. Sayyida Amina amzaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, asema nuru iliyotoka adhaat li qusur sham, iliniangazia mimi majumba yaliyoko Sham. Sishangae itakuwaje aliyoko Maka, tena katika Shi'bi Abi Talib, ama katika mtaa wa Suqul Layl, tena usiku yuko ndani ya Maka aone majumba ya Sham. Aliyefanya si yeye, aliyefanya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhaat li qusur Sham wa inna ummi ra'at. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba mamangu aliona wakati aliponizaa nur kubwa iliyoangazia mpaka nikaweza kuona baadhi kusuri Sham, ikawa ni furaha. Nyota zikaweza kurubia mpaka wale wapokezi, mmoja wapo akiwa ni Ash-Shafa, asema zile nujumu zikawa za kurubia katika mji wa Makka, mpaka tukadhania hizi nujumu zaweza zikapomoka zikaanguka. Aljinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yadhharu min ma'na wa min kalimi. Hawa huku wakawa ni furaha, hawa huku wakawa ni msiba. Amu wasammu fa i'lanu albashairi lam tusma wa bariqatu alindhari lam tushami min ba'di ma akhbara alaqwama kahinuhum bi anna dinahum almu'wajja lam yaqumi. Al-Imam al-Busiri katika Burda ameeleza yale yote yaliyotokea. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Abana mauliduhu, yalidhihirisha mazazi yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Antibi unsurihi, kwa sababu ya uzuri wa asili yake, yani kwa sababu ya uzuri wa asili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yale mazazi yake yalidhihirisha. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Yaumun, siku ambayo tafarrasa fihi alfursu, walijipigia fali ama walitambua wale mafursi, annahum qad undhiru, huku kuzima huno moto ambao tumeuabudu miaka 1000 kuzima, pana indhara hapa. Indhara yenyewe ni nini? Bihululi albusi waniqabi, pana kishindo chaja hapa, hakuna salama. Wabata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabi Kisra ghaira multaimi, kama lile kuta la Kisra lilipokuwa limepasuka na likaanguka na wale masanamu wao wakapomoka wakaanguka, ule mkusanyiko wao ukatatawanyika, wakawa wana hakika kwamba toka siku ya leo sisi hatuna tena shamli. Wannaru khamijatul anfasi min asafin alayhi wannahru sahil aini min sadami. Ametuhisabia yote haya. Wasasawat anghadat buhairatuha warudda wariduha bilghaidhi hina dhami. Pana ujumbe gani? Yani katika kuyasoma mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tumepata ilmu katika qisatu ashabil fil ni kwamba lam yaish Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qabla wiladatihi wa ba'da wiladatihi wa qabla mab'athihi wa ba'da mab'athihi wa qabla hijratihi wa ba'da hijratihi, lam yaish dalilan yawman qat. Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kuzawa kwake, baada ya kuzawa kwake, kabla ya kupata utume, baada ya kupata utume, kabla ya hijra, baada ya hijra, kabla ya kufariki kwake, hakuishi hata siku moja kwa kuwa ni dhalili. Haya ni mafundisho tuliyopata kule. Sasa katika haya yaliyotokea, huku kupatikana mazuri na huku kupatikana mabaya, pana ujumbe gani? Labda tusome aya moja na hadithi moja itatupatia mwangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, aballahu illa an yutimma nura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kukataa illa aitimize nuru yake, walau karihal kafirun, hata kama watachukia makafir, walau karihal mushrikun, hata kama watachukia wale mushrikun. Hii ni aya ya kwanza. Hadithi tunayoisoma ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambayo imepokelewa na alimamu Ahmad na alimamu Hakim na alimamu Ibn Hibban, na wakatuambia kwamba ni hadithi sahih. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, la yablughanna hadha al-amr, yani hii dini itafika, ma balagha al-lailu wan-nahar, pale panapofika usiku na mchana. Maana yake kila sehemu ambayo yaingiliwa na mchana, kila sehemu ambayo yaingiliwa na usiku, hii ni dini itafanyaje? Itafika. Bidhulli biizzi azizin au bidhulli dhalilin, kwa ushindi, yani kwa utukufu wa yule mtukufu, bimaana kwa yule ambaye ataipeleka hii dini kwa silaha zake, kwa mali yake, kwa watu wake, kwa cheo chake, au bidhulli dhalilin, hata kama ni mtu mnyonge. Yani si lazima ibebwe na serikali ndio ienee, la, aweza akatoka mtu dhalil na ndiye akafikisha ujumbe wa la ilaha illa Allah sehemu fulani, biizzi azizin au bidhulli dhalilin, lakini ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua, haianguki. La yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-nahar bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin. Na hadithi iendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ataipenyesha hii dini, hakutobakia baitu madarin wala wabarin illa adkhala fihi, yani hakutobakia nyumba yoyote ya aina yoyote, sawa iwe ni nyumba ya udongo, Sawa iwe ni nyumba ya nyasi, sawa iwe ni nyumba ya watu watukufu, sawa iwe ni nyumba ya watu madhaifu, nyumba itakayokuwa, hakuna nyumba yoyote itakayokuwa katika dunia hii illa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itafika, bi'izzi azizin au bidhulli dhalil, kwa utukufu wa mtukufu ama kwa udhalilifu wa mdhalili, kwa unyonge wa mnyonge. Itakapokuwa imefika hadi hiyo kwamba imefika kila sehemu, yudhilluhumullahu au yu'izzuhum, katika maana ya hadithi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale watakaofikiwa ataweza kuwapatia utukufu kwa sababu ya kuikubali la ilaha illallah, ama atawadhalilisha kwa sababu ya kuikataa la ilaha illallah. Tayib, tupata katika haya yaliyotokea Sayyida Amina binti Wahab kuona mpaka baadhi kusuri Sham, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifikisha hii dini. Tupata huku kuanguka masanamu na kuvunjika kuta la Kisra, sio kuzimika moto wa Faris, masanamu katika Alkaba kuanguka, kukauka mto wa Sawa, Buhairatu Sawa, wa hakadha na mengine yote yaliyotokea, ni kwamba hakuna ukafiri ambao utaweza kutawala katika dunia kama hii. Tayib, ni ujumbe mzuri, sio? Yani kwamba mimi nimekubali la ilaha illallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ahayana Allah wa iyyakum ala kalimati la ilaha illallah, na atufishe katika kalima hiko na atuhishe katika kalima hiko, atupatie kujua uhakika wake na kutekeleza yale matakwa ya la ilaha illallah. Habari sar, yani habari ya kufurahisha. Walakin baada ya hayo pana malmah gani hapa ndani? Tayib, upelelezo ambao kwamba uko hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba hahitaji mali yako, wala hahitaji nguvu zako, wala hahitaji cheo chako. Usikete ukajigamba ukadai ya kwamba bwana, leo si pesa zangu hii misikiti haingelijengeka, itakao ulitia akilini. Leo si ilmu yangu hii darasa haingelisomeka. Tayib, yani leo si nguvu zangu basi hivi hii jihadi haingeliweza kusimama. La hasha wakala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji nguvu zako, hahitaji mali yako, hahitaji ilmu yako katika kuisimamisha dini yake. Hii ni malmah, yani ni mazingatio ambayo kwamba yatakiwa tuyazingatie hapo. Madamu Mwenyezi Mungu wa yaaba Allahu illa an yutimma nurahu sayutimmu nurahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataa illa aitimize nuru yake, ataitimiza nuru yake. Hayo tayib, nikifanya wakati ukifanya wewe ulichonacho, yani wewe ambaye kwamba umemiliki, wakati ukitoa ukafanya, ukajenga, ukalisha, elewa ya kwamba ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika shingo yangu, ataka kunitizama jukumu kama hili nitalitekeleza namna gani. Ukifaulu kulitekeleza katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhika, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amekuongoza ukaweza kuyatumia mali yake aliyokupatia katika njia anazozitaka katika kuiendeleza dini yake. Kwani hawako waliopatiwa kama uliopatiwa wewe na zaidi ya ulizopatiwa wewe zikawapoteza. Kisa cha Qarun hakiko mbali kwetu sisi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Mwisho wa kupatiwa nasaha zote hizo anasema inma utituhu ala ilmin indi. Bana, msinisumbue bana, si nasaha nini mwanipata nini mwanabani, haya nimeyapata kwa sababu ya ilmu nilionayo. Yani hakujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza kabla yake yeye waliokuwa ni wenye nguvu na mali mengi kuliko yeye. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Kwa hivyo wewe unapotumia sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha amana yake alionipatia, alioiweka kwangu mimi ni mtihani, ameniwezesha angalau kiasi fulani kutoa katika njia anazozitaka.
Na wewe msomi, wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuruzuku ulimi ukaweza kutumia qala Allahu na qala Rasulullah, ukazungumza tarehe, ukatumia mazungumzo yako katika kueleza mpaka yakaeleweka, sema alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu ameuhifadhi ulimi wangu nikaweza kuyazungumza maneno yake na kufikisha ujumbe wake. Na wewe mwenye kusikia pia kadhalika sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipatia sikio, amenijalia kuweza kusikiliza yale ambayo apenda mja ayasikilize. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hakadha, kwa sababu ukifanya ukisema kwamba lau si mimi yasingelikuwa, basi jua kwamba ushafeli. Lau si wewe yangelikuwa. Basi natoke mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mali yako, hahitaji nguvu zako, hahitaji ilmu yako ili dini isimame. Ujumbe ulioko hapa ni upi? Mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam, saata wiladatihi, wakati azawa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile nguvu za shirki, nguvu za dhulma, nguvu za ubepari duniani bwa zafeli mara moja. Yani network zote, ilmu yote talashat, yani zilikuwa hazina nguvu zozote. Yani moto miaka 1000 utauabudu hauzimiki, leo usiku mmoja umezimika, lazima kuna jambo. Buhaira hii mtu ambaye kwamba tuutarajia kila siku tuenda kutota maji hapa ikiwa tumebanwa na kiu, leo tumekwenda umekauka pa. Jana yake tu ulikuwa umejaa maji tena, lazima kuna jambo. Wameenda katika maeneo ya Al-Kaaba, masanamu wote wameanguka, tena umeinamisha vichwa chini hivi. Mbona vingine havikuanguka? Lazima kuna jambo. Na lazima kuna jambo, kwa sababu yote hayakutokea kwa siku tofauti tofauti. Wakati ule ule, siku ile ile, zama zile zile, mwezi ule ule, tena ni sehemu tofauti tofauti. Kisra, Kaisara, Kisra, Fursi na Hijaz, na sehemu nyingine mbalimbali ambazo kwamba kulitokea matukio sampuli mbalimbali ambayo yameelezwa katika sira. Pana ujumbe gani? Ujumbe ulioko ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatobakisha katika dunia hii, mahma dunia inavyosonga, mahma dunia inavyosonga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatobakisha nguvu za dhulma aina yoyote duniani, katika dunia kama hii. Sasa mimi Muislamu, sasa wewe Muislamu una jukumu moja tu, fanya bidii hiki chombo tahara ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikileta kwa kukamilisha kupitia katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisichafuke utohara wake kwa sababu yako wewe ambao uko ndani yake. Sisi tutanunua nguo mpya, sio? Tukaivaa ile nguo, hutuchafua sisi ama sisi ndio huichafua ile nguo? Sasa usio ni kama mfano wa aliyevaa nguo mpya akaenda ile nguo akaichafua kwa sababu ya majasho yake ama kwa sababu ya matukio mengine yote. Dini ni tahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tayyib. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye atyabu tayyibin, mzuri zaidi katika wazuri walioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usitie uchafu katika hunu uzuri kwa sababu ya vitendo vyako vichafu ama kwa sababu ya maneno yako machafu. Maana maneno haya ni yapi? Ni kwamba wewe ulioko katika dini kama hii uliyopokea kwa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, fanya bidii ujipambe wewe kwa sababu ya kuipamba hii dini. Yaani ukiitumikia dini huizidishi dini utukufu. Elewa ya kwamba wajipatia wewe utukufu. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kitambo hayo katika Qur'ani, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Tayib, haya tupate mafundisho gani? Yatupate mafundisho ya vyombo vya ndani viwe visafi, yani hizi nyoyo ziwe na asifatul mahmuda, zile asifatul madhmuma ziondoke, kusio na kibri wala ujbi wala hasad wala hiqdi wala riya. Awwalu man yus'aru bihi an-nar yawm al-qiyama, Mtume alayhi salatu wasalam katika kuwazungumza watu wa mwanzo mwanzo Ambao ndio watakaotiwa motoni siku ya Kiyama. Hakutuzungumzia mtu ambaye amekwenda katika jihadi fi sabilillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuulize, madha fa'alta, ulifanya nini duniani? Sema ya Rabbi, kwa nguvu ulizonipatia niliingia nikapambana na makafiri nikawaua mpaka nikauliwa na mimi katika sabili yako. Mwenyezi Mungu amwambie kadhabta, umesema urongo. Bal qatalta liyuqala annaka jari, bal wewe ulipigana ili watu wazungumze waseme kwamba fulani ni jari, fulani ni hodari katika kupigana. Fayumaru bihi fayushabu ila an-nar wal iyad billah, amrishwa akunde kundu apelekwe wapi? Apelekwe motoni. Kwa hivyo lolote utakalolifanya elewa kwamba wajipatia wewe utukufu, huipatii dini utukufu. Kitu ambacho kwamba chatakiwa haswa hapa ni kwamba tuelewe ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitoa ujumbe dunia mzima ya kwamba hakuna sehemu yoyote katika dunia hii itakayobakia ila Uislamu utafika. Tayib, Muislamu pengine atakaposikia haya sema watatambua wakati hono. Yani Uislamu lazima utashinda. Naam, Uislamu lazima utashinda. Ahdun min Allah, hii ni ahadi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya kushinda ni nini? Ni kwamba tutawatandika wale ambao kwamba walikuwa waua ndugu zetu walioko Burma ama walioko wapi sijui, walioko Indonesia ama walioko Palestina ama walioko Somalia. La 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 la, la hakadha, si namna hii. Kushinda kwa Uislamu, ujumbe ambao ulipatikana toka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozawa na mamake katika mji wa Makka, miangaza ikaenea, sehemu za shirki zikavunjika vunjika, ni kwamba Uislamu popote unapokuwa wa muhifadhi Muislamu na asiye kwa Muislamu. Kwa hivyo sivyo hivyo, yani haina maana ya kwamba tumepata bishara toka wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozawa katika mazazi yake kulizimika nyota za ukafiri na za dhulma na za shirki na kukaenia miangaza, kwamba ni dalili na ni hujja na ni bishara ya kwamba Uislamu utatawala. Naam, ndio. Kwa hivyo wakati huo utatambua, la hasha wakalla. Mtume alayhi salatu wasalam atufundisha hayo wakati alipoingia katika mji wa Madina, atuonyesha namna gani aliweza kutaamal na wale ambao kwamba hawakuwa katika Uislamu. Yoyote ambaye abeba fikra ya kuwa itakapokuwa inaopeperuka hewani ni bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba wakati huo utakata kata shingo zao hamba kwamba si Waislamu, hoyo amefeli. Yani hoyo hayuko katika malengo ya Kiislamu. Yani hoyo hayuko katika mafundisho ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Bal Uislamu ni kumhifadhia kila kiumbe haki yake. Sio kila kiumbe bimaana kila binadamu, kila kiumbe. Sawa awe ni Muislamu, binadamu Muislamu, sawa ni binadamu si Muislamu, sawa awe ni kiumbe ambaye si binadamu. Na hayo tutakuja kuyapata insha Allah Taala wakati itakapokuwa tumefikia mambo yaliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alekea katika miaka 40 na baada ya kupata utume, tutaweza kuelewa Mtume alayhi salatu wasalam aliweza kuhifadhi vipi haki mpaka za wasokuwa binadamu pia. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyozungumza leo. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.